Ilikuwa hafla ya kwanza ya aina yake nchini Kenya. Wanahabari na watangazaji ambao walitia fora katika taaluma kwenye shirika la utangazaji la nchini miaka ya nyuma ya 1950 hadi kwenye karne mpya walikusanyika ili kujumuika na kukumbushana safari zao za kikazi na maisha yao baada ya kustaafu. Tazama.
Ni hapa katika jumba la utangazaji ambapo vigogo hao wa utangazaji walikuza vipawa vyao. Walistaafu na wengine wao hawakuwahi kukutana katika miongo miwili au mitatu. Na walipofurika pale Fred's Ranch Isinya, ilikuwa ni furaha ya aina yake.
We managed to put together 98 people to come over and just celebrate life, celebrate broadcasting, celebrate VOK, KBC, Baba na Mama.
It went beyond my imagination mimi kama founder.
Wapo waliopigana pambaja, huku wengine wakisalimiana kwa vicheko na salamu nyingine nyinginezo. Hawa ni baadhi ya watangazaji wa kongwe nchini. Walikuwa vipenzi vya watazamaji wa runinga
Good evening, viewers. Here is the news read by Margaret Mutongi. First, the headline.
pamoja na wasikilizaji wa raibu wa redio.
Nilikuwa nikisema hamjambo nyote. Ifuatayo ndiyo taarifa habari, na kwanza ni muktasari wake, mkisomewa na Kibiego Arap Kangogo.
Amina Faki ndiye mimi, mtoto wa Kijomvu, kwetu Jomvu Kuu.
Watangazaji magwiji walimiminika hapa.
All of you have been my colleagues. Some of you came when I'd already left. I was there to get Joseph Warungu into this arena. He was teaching somewhere in Nyeri.
Kutangamana huku kulitawala hotuba zilizotolewa.
Hizi tabia za kwenda mazishi ya marafiki, wachana na hizo tabia. Muende muonane ana kwa ana, musalimiane, mkumbatiane, mfurahiane. Hiyo ndio maisha.
We need to meet often, laugh, and hug each other and move on.
Aliyekuwa mkongwe wowote ni John Mwakitawa aliyeajiriwa miaka kadhaa kabla ya Kenya kupata uhuru.
Barua yangu ya kuniandika kazi, hata letterhead yake ilikuwa imeandikwa Colony and Protectorate of Kenya. Ninayo kopi hapa, nikaandikwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 59. Na mshahara wangu ulikuwa shilingi 346 na senti 83. Na wakati huo si pesa kidogo, zilikuwa zimenitosha.
Uzalendo wake ulimfanya kutosema ukweli kwa msimamizi wake wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC akiwa jijini London, alipopewa wajibu wa kumhoji mwanzilishi wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta katika mazungumzo ya Lancaster, akiagizwa amuite kiongozi wa giza na mauti.
Sema mimi niende kuita prime minister wangu, atakuwa prime minister, nimuite leader of darkness and death.
Hadithi kama hizo za kusisimua zilikuwa nyingi.
His Excellency President Moi, while overflying Gbadolite, nikauliza Bado what? Nikaambiwa Gbadolite. G B, nashindwa, how can Gbadolite start with G?
Kutangaza mashindano ya mbio za magari almaarufu Safari Rally katika ndege pamoja na mtangazaji mzungu mwenye ubaguzi wa rangi halikuwa rahisi.
Maana alikuwa anafanya aerobics huko juu, ndege inapelekwa hivi, inapandishwa, inateremshwa. Mwafrika yuko pale ndani, wewe ikienda hivi unakwenda nao, ukienda hivi yaani wanakufanya uchafuke roho ili kwamba waweze kuchukua.
Kulikuwa pia na wakati wa kufichua ambalo hukulijua kuwahusu.
I'm a trained teacher by profession, but a journalist by passion. Everything that I have learned, people think I took it up from KTN or BBC training. I took it from KBC when I came there very raw and very naive.
Camera work was my first job, not TV news. That's what I loved most. That's why I came to VOK. But I got to reading news and I also got to love it.
Je, wamkumbuka Alice Taabu aliendesha kipindi cha upishi kwa jina Mke Nyumbani?
Hawa kupika na makaa tutaweka kando.
Manake wanachafua studio. Wacha tumlete Alice Tabu atupikie mapishi na stima.
Na maisha baada ya kustaafu yakoje?
I know Gwata and I, we have been to different countries to train weather presenters huko, I think Uganda, Burundi, lakini tumeenda hata Vietnam.
Nimeziona, wengine nilikuwa siwajui.
Me, I'm retired but I'm not tired. Mi nasema twende mbele, ufikirie sasa ni vipi utaweza kuimpact the communities and other people in your next phase of life.
Fauka ya enzi zile na sasa, magwiji hao waliafikiana kuhusu yanayostahili kutekelezwa katika tasnia ya wanahabari kuufanikisha. Iwapo umewatambua baadhi ya watangazaji hao vigogo, basi huenda ikawa wewe pia ni kigogo mtazamaji au msikilizaji wa KBC. Kongole, nikiripotia KBC ni mimi Kennedy Osir.